Ni wewe mwenye ushindi, twakukimbilia wewe. Ni wewe wa baraka ya twakukimbilia wewe. Ni wewe mwenye uzima, twakukimbilia wewe. Ni wewe Yesu, twakukimbilia Baba. Ni wewe Yesu, twakukimbilia Yesu. Ni wewe Yesu, twakukimbilia Baba. Oh, ni wewe Yesu, twakukimbilia Baba. Oh, ni wewe Yesu. Haleluya. Amen. Twende hapa.
Wa Yohana, tulisoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari ule wa kwanza mpaka wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana, yes, sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka 4, anasema tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hili neno nalipenda sana. Yaani ana quote back kwamba hebu jaribu kutazama ule upendo ambao Mungu aliuonyesha na kuudhihirisha kwako, akautoa mwili wake na akaitoa nafsi yake kwa kumtoa Kristo Yesu kwa ajili ya kuja kutukomboa sisi ili tuweze kuitwa ama kuweza kufanywa kuwa wana, yaani kutubadilisha kutoka kwenye sura ya utumwa tuliokuwa nao na kutuingiza kwenye sura ya uwana, tukawa watoto wa Mungu. Alafu leo neno nalo nivuta zaidi hapa ni lile anasema kwamba tuitwe wana wa Mungu na ndivyo tulivyo. Yaani hili ni neno la mtu anayejifahamu, anayejua status yake, anajua yeye ni nani. Kwa sababu ukijua na wadhifa wako utautendea kazi vizuri na utaishi katika huo vizuri. Sasa hili neno linasemwa kwa maelezo ya kwamba huyu mtu alikuwa anaandika haya ni kwamba alijitambua kwamba yeye ni nani. Anasema hivyo ndivyo tulivyo. Na anasema ndivyo tulivyo. Anasema kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa kuwa haukumtambua yeye. Mstari wa pili, wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Tukawa tumejenga msingi wetu kwenye neno hili ya kwamba sasa hivi ulimwengu hauwezi kututambua, na tukaona ama niseme kwamba kuna shida kubwa sana iliyoko katika kanisa, kwa sababu kanisa la Kristo linajaribu kufanya kinyume na inavyotakiwa, kwamba kanisa linajitahidi kutengeneza utambulisho wake hapa katika ulimwengu, lakini Biblia inatuambia kwamba ulimwengu hauwezi kututambua. Na kwa nini hauwezi kututambua? Kwa sababu tumesimama katika misingi wa rohoni na ulimwengu hautambui mambo ya rohoni. Sasa haiwezekani ulimwengu ukakutambua wewe ama ukakuthibitisha wewe ama ukakudhihirisha wewe uliyesimama katika mambo ya rohoni. Haiwezekani. Na ikifika mahali ukaona ulimwengu unakutambua, ulimwengu sasa kuna kutambulishwa na Mungu katika ulimwengu, hicho ni kitu kingine. Lakini ukifika mahali ukaona kwa jitihada zako umefanya na ulimwengu umekutambua, ulimwengu umekuthibitisha, ulimwengu umekudhihirisha, kuna mahali ulishaondoka rohoni.
Yaani katika ulimwengu wa roho, katika ufalme wa Mungu hauko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Biblia inasema kilichozaliwa na roho ni roho. Haleluya. Kwa hiyo sasa chochote kilicho cha rohoni hakitambuliki katika dunia. Na ndio maana kuthibitisha hili, Kristo Yesu alikuja hapa duniani akatenda ile kusudi alilokuwa ametumwa kuja kufanya. Ulimwengu haukumtambua. Mpaka Yesu anaondoka, ulimwengu haujamtambua. Na ulimwengu haukumthibitisha. Mbali na kuweko watumishi wakubwa walioshika Torati, lakini pamoja na kujua Torati, pamoja na kusimama katika Torati, pamoja na kutenda Torati, lakini hawakuweza kumtambua Kristo Yesu kwa kazi aliyokuja kuifanya, na hawakuweza kumthibitisha, na hawakuweza kumdhihirisha. Ndio maana siku zote Mafarisayo, Masadukayo na waandishi walikuwa wanapingana na kusudi la Mungu ambalo Yesu Kristo alilokuwa amebeba. Ni kama ilivyo leo. Ndio maana nazungumza habari za rohoni kwamba hatuthibitishwi na ulimwengu. Na wakati wowote mimi hapa nitakapotafuta namna ya kuthibitishwa na ulimwengu, nikang'ang'ana kwa uwezo wangu wote, nikajaribu kufanya ninavyoweza kufanya. Mara nyingi tunatafuta hata kuhubiri vizuri sana ili ulimwengu tuthibitishe. Hatuhitaji kuthibitishwa na ulimwengu kwa jinsi tunavyohubiri, bali tunahitajika kulitumia neno la Kristo ili kuwabadilisha ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi najua kuhubiri sana ili wao wanisifu kwamba sio yule jamaa, asiye yule mama, yule achana naye yule. Acha muachane na mimi alafu then what? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana yake ni kwamba kuhubiri kwangu kote ambapo ulimwengu umeweza kunithibitisha kwayo ama umeweza kunitambua kwayo, bado ni sufuri mbele za Mungu, kwa sababu kama lile neno ambalo nimelitoa halijaweza kufanya kitu katika nafsi ya huyu mtu anayesema yule achana naye, yule ni noma, achana naye. Kama halijaweza kufanya kitu ndani yake bado ni sufuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa kupamba kwa namna yoyote nitakavyoweza kupamba, kwa jinsi yoyote nitakavyoweza kulifanya neno liweze kuonekana kwamba ni zuri sana machoni kwa watu. Kwa sababu gani? Mara nyingi tunakuwa tumeiondoa kweli ya Mungu, tunaichuja, tunaiharibu, tunachanganya, tunaweka ya kwetu tunaweza kuyaweka ili yaweze kukolezwa na kuweza kuingia katika nafsi za watu wa dunia, ili waweze kuona kwamba mahubiri haya ni mazuri. Hawahitaji kuyaona mahubiri kuwa ni mazuri, wanahitaji kuokolewa, kukombolewa kupitia lile neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata kama litakuwa chungu namna gani, uchungu ule tunajua chloroquine ni chungu, lakini sio ndio yaponya malaria. Haleluya. So kwa jinsi hiyo hatuhitaji kuthibitishwa na ulimwengu, na kama hatutathibitishwa na ulimwengu, na kama ulimwengu hautatutambua. Sasa ni kosa ambalo tunalolifanya sisi kanisa, mahali popote ambapo ulipo, ukatafuta kuthibitishwa na ulimwengu, ukatafuta kudhihirishwa na ulimwengu, ukatafuta ulimwengu kutambue, hilo ni kosa, na kwa kufanya hivyo umehama rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tulipokuwa tunasimama katika msingi huo, tulikuwa tunajifunza kwa kichwa ambacho ndio tunatembea nalo katika semina hii kwamba naimalizaje safari yangu? Nimeokoka. Yes, nimeanza safari nikiwa hapa duniani. Hatuokoki wakati nimeshaenda. Kwamba tunapokufa ndipo tulipoona jana kwamba twadhihirishwa baada ya kifo chetu. Ndio maana katika mstari huu ambaye nimeusoma sasa hivi, mstari huu wa kwanza katika kile kipengele ambacho kinasema kwa sababu hii ulimwengu haututambui. Ulimwengu haututambui kwa sababu sisi ni wana wa Mungu, kwa kuwa haukumtambua yeye. Kwa hiyo kama ulimwengu haukumtambua Kristo Yesu na mimi ni mwana wa Mungu, obvious ulimwengu hauwezi kunitambua mimi, na kamwe hautakaa ukanitambua. So inapofika mahali ukaona kwamba, na mtumishi asubuhi amesema vita vikawa vikali juu yako, tambua kabisa kwamba uko sahihi na sawa katika ulimwengu wa roho ukijipima na neno. Lakini kama wewe mwenyewe unaona kwamba maisha yako yanakaa varuvaru, basi utahitaji kutengeneza. Lakini akasoma akaona habari za Yesu. Huwezi amini, yule mtu alimpa track akaenda zake. Yeye aliokoka mwenyewe pale, hakuongozwa na mtu sala ya toba. Isikilize sasa, kwa sababu hakukuwa na mtu wa kumuongoza. Alisoma tu ile track akaomba. Ile track akaichukua. Alipo kuwa anaokota hizi chupa ambazo sasa hivi tunaona watu wanaziokota huku. Kuna makopo hayo wanaenda wanauza. Anauza, akipata hapo hela kidogo anaenda kutoa photocopy ya ile track aliyopewa. Akishatoa ile photocopy ya ile track aliyopewa, ndipo sasa, kwa sababu hawezi kusema, anaenda tu yake kutana na mtu anamgaia katika hali aliona, ama akikaa pale kazi yake mtu akipita anamgaia. Sasa wale wakajiona kwamba Yule anawapa track. Wakamwangalia kama vile anasema, hujui sisi kama sisi ni watumishi wakubwa sana. Hao wakaenda zao. Sasa wanaonyeshwa ile screen. Wakasema hii kitu ilitokea wapi? Na huyu mtu ni nani? Ndio ikavutwa. Sasa akaletwa katika uhalisia. Akamkuta yule baba amekaa pembeni ya Paulo. Yesu sasa alisikia aibu. Akasikia aibu, sasa Bwana akawa anauona moyo wake. Akamwambia sijakuonyesha haya wala sijakuleta hapa ili uumie moyo. Nimekuleta hapa ili urudi ukatengeneze na uweze kuifanya kazi yako. Sasa yeye kwa kanisa kubwa alilokuwa nalo, kwa kuweza kuhubiri alikokuwa nako na mengineo mengi kama na utajiri na kadhalika, aliona kwamba uthibitisho ule unatosha kumthibitisha yeye kwamba ni mtumishi wa Mungu. Lakini alipofika katika uhalisia, akafika mbele za Bwana, akajikuta kwamba yeye sio kitu mbele za Bwana, kwa sababu ule uthibitisho ambaye Bwana angeweza kumthibitisha nao aliukosa. Lakini akaona mtu ambaye ni kiziwi alafu ni bubu, asiyeweza kumwambia mtu Bwana asifiwe, Yesu anaokoa, lakini alikuwa na uwezo wa kutumia umaskini wake alionao kupata pesa kwa vitu anavyookota. Akaenda akatoa track ili ampe mtu yule asome, akiokoka atajua mwenyewe. Na sasa akaona huyu ndo amepata uthibitisho, alafu tena aje hapa karibu na Paulo. Haya ni mambo gani haya? Na ni jinsi ambavyo tunavyofikiria ya kwamba kwa jinsi mimi ni mhubiri mkubwa, basi najua kwamba nimethibitika na Mungu na mbinguni naenda. Sikiliza nikueleze. Uthibitisho wetu ni wa aina ya tofauti sana, kwa sababu huyu mtu ukimwangalia hakufanya lolote likubwa la kuweza kuleta sifa katika maisha yake hapa duniani, na hakuweza pia kufanya chochote kile ambacho kingeweza kumtambulisha yeye mbele za watu, kwa sababu kila aliyekuwa anamuona alikuwa anamdharau na alikuwa anaona kwamba hafai, hawezi, hana kitu, huyu ataniambia nini? Na ndio maana hata yule mhubiri mkubwa akamdharau. Sasa Bwana yule baba akamwambia Bwana Yesu, sasa huyu ilikuwaje akaja hapa? Sasa anaitafuta ile siri ya udhihirisho wake. Ndio sasa Bwana akampa historia. Akamwambia huyu, wakati alipokuwa akiyafanya haya, ndugu zake, kwa maana watakatifu walioko mbinguni, walikuwa wanamtazama, wanamuona, wanasema, walikuwa wananiambia, yani Bwana anamwambia, walikuwa wananiambia, kwa nini usimruhusu akarudi nyumbani, anateseka. Yani kwamba vile kwamba moyo wake Bwana anauona, ana kiu na amempenda Mungu na anataka kumuonyesha Bwana kwamba ninakupenda kwa kufanya hili, lakini hana uwezo wa kufanya lile. Kwa hiyo ule moyo wake tu ukawa unamwekea uthibitisho mbele za Mungu. Na ndio watakatifu walioko mbinguni wakawa wanamwambia Bwana, kwa nini sasa anateseka? Kwa nini usimruhusu tu akaja nyumbani? Kwa maana yake nini? Afe mapema huko. Kwa nini usimruhusu akaja nyumbani? Bwana Yesu akawa anawaambia, subirini, wakati wake bado. Kitu alichokuwa anasubiri Bwana Yesu ni kimoja tu. Alikuwa anasubiri ni lini ataingiza katika hazina ya mbingu. Siku hiyo yule mtu akampa mlevi mmoja track. Mlevi tu, yule mlevi kaenda zake. Ameenda, yule mlevi akaja akaokoka. Lakini yeye ndo alipanda mbegu kwa ile track, akahesabiwa haki na kuthibitishwa na Mungu kwa kile alichokifanya. Kwa sababu hana chakula, hana uwezo. Pesa ile aliyoenda kununua, kutoa photocopy ile track, angeweza kula, lakini alimpa Mungu nafasi ya kwanza. Na katika ile nafasi ya kwanza aliyompa Mungu ikazaa matunda. Na ilipozaa matunda, Bwana akasema sasa imefika wakati anaweza akarudi nyumbani. Aliokoa roho hii moja tu basi, na akafa, akaondoka katika ulimwengu huu wa damu na nyama. Na mahali alipokaa, roho moja tu aliyokuwa ameiokoa imemweka kukaa karibu na Paulo, mahali ambapo Paulo ni mtume mkuu, tunaona kazi zake alizozifanya. Na walipokuwa wamekaa pale, sikiliza sasa habari za Paulo anasema nini. Yule huyu mtumishi sasa akawa anasema sasa na Paulo, nifundisheni nifanye nini pale ulimwenguni, yaani nifanyeje huku duniani kama jinsi ulivyofanya kazi. Paulo akamwambia, hata mimi unaoniona hapa natafuta nipewe dakika 5 nirudi duniani, sijafanya nilichokuwa natakiwa kufanya. Sasa hapo unashangaa, huyu ameokoa roho moja, huyu Paulo amefanya kazi kubwa, lakini bado anaona hajafanya kitu, na anaona anatamani apewe dakika 5 arudi duniani ili aweze kufanya. Kwa nini? Aliyaona mapungufu yake pia alipokuwa hapa duniani, lakini kwa sababu moyo wake alikuwa amempa Bwana na alitafuta kuthibitishwa na Mungu katika yale yote alikuwa akiyafanya. Tunamsoma katika nyaraka zake, Na kwa hilo tu Bwana akamthibitisha. Kwa hiyo akamwambia, mimi natafuta dakika 5 nipewe, nirudi duniani, nitafanya kazi kama kichaa. 5 minutes nifanye kazi kama kichaa. Hasa huyu bwana, huyu mtumishi akasema, haya ndio mambo gani haya? Yakaendelea mengine. Mimi nitaka kuzungumzia hilo tu, yakaendelea mengine. Maana alipata nafasi ya kuwaona kina Nuhu, alipata nafasi ya kuona kina Abrahamu, wote walizungumza nao. Hata Adamu alionana naye na wakazungumza naye. Lakini sasa hayo sitaki kuyazungumza. Lakini nataka nizungumzie hichi kipande cha huyu mtu aliyemwokoa mtu, aliyefanya mtu mmoja tu akaokoka na akaenda kupewa nafasi ya juu, akakaa pale juu. Ni kitu gani? Tunaweza tukawa tunaifanya kazi ya Mungu pia tukiwa hapa duniani. Unatumika kwa jinsi unavyoweza kutumika. Unahubiri, unashuhudia, unakarimu. Karama yote ambayo iko ndani yako inayotumika unaitumia wewe. Lakini issue inayokuja hapa ili uweze kuthibitika na Mungu, na ndipo sasa uweze kuja kudhihirishwa kule mwisho. Aha, kwamba Mungu alikuthibitisha wakati ukiwa hapa duniani. Mungu anautafuta moyo wako, ule moyo ambao katika yale yote unayoyafanya, moyo wako unayafanya kwa ajili yake na sio kwa ajili yako. Kwa sababu unaweza ukaniambia hata mimi nafanya hivyo, lakini sikiliza nikueleze, kiburi kinakaaga ndani ya mtu, na kile kiburi kikikaa ndani ya mtu, wewe hutajua kwamba kinakutafuna, kwa sababu kuna hali fulani ukiona unasifiwa, kule ndani kunainuka, hausemi wala kiburi hakitakwambia sasa mimi nipo, lakini utaona kabisa kwamba kunainuka ndani. Hautasema na mtu na hautatoa kinywa chako cha kusema, wala hutamtukana Mungu kwa kinywa chako katika hali, lakini mbele za Mungu ushauchukua utukufu wake. Ni kitu cha kawaida sana, ushauchukua utukufu wake. Na katika hayo, kwa jinsi utakavyokuwa unafanya, utakuwa unajua kwamba nimethibitishwa na Mungu katika hili, kwa sababu nimeona hiki na hiki kifanyika. Lakini nataka nikwambie, udhihirisho wetu bado, bado, bado.
Amen.
Na ndio maana yatupasa kujiuliza hili swali ambalo ndio tunatembea nalo sasa hivi, kwamba mimi namalizaje safari yangu ya wokovu. Leo mimi naishi hapa, jana niliishi, Mungu amenipa kuiona leo. Hebu niitafute jana yangu ilikuwaje, na niitafute leo yangu tokea asubuhi mpaka saa hizi ikoje, ili niweze kujua kesho yangu itakuwaje, kama Mungu atanijalia kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kama kuna mahali nitakapokuwa nimeshakwenda kinyume na Mungu, basi neema yake iweze kunitosha ili niweze kutengeneza na kutafuta uthibitisho wake yeye na sio kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu sikiliza, hata siku moja Mungu akikuthibitisha hapa duniani, kiburi hakiwezi kuinuka. Kiburi huinuka kwenye kuthibitishwa na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama wanadamu hawatakusifu, hawatasema, lakini utaona tu. Kwa mfano, kama uko kanisani, utaona kwamba unaitwa sana na mchungaji, sio, unaelewa? Unapewa nafasi fulani, iwe ni shuleni, iwe ni kazini, kuna hali fulani utakuwa hautaambiwa kwamba sasa wewe bwana, wewe nakupenda sana. Lakini kuna hali zitakazokuwa zinajionyesha kwako, na hizo tunaziita kwamba ni kibali. Na wakati mwingine tunasema kwamba Mungu amenipa kibali, lakini vibali vingine ambavyo tunafikiria kwamba Mungu ametupa ni mitego kutoka kwa adui.
Yeah.
Ni mitego kutoka kwa adui kwa ajili ya kuzaa kiburi ndani yetu, ambacho kitaondoa kuthibitishwa kwetu na Mungu, na matokeo yake kitatuzuilia kudhihirishwa siku ile ya mwisho. Kwa sababu ni vitu ambavyo vinatendeka ndani kwa ndani ambavyo huwezi kuvigundua na hautakaa ukaviona kamwe, kwa sababu ukitafuta kiburi huwezi kuiona kwa macho ya damu na nyama, huwezi kuiona, lakini kipo na kinatafuna na kinatutafuna vibaya sana. Na ni kiburi hicho ndicho ambacho ukishaanza kuona vitu vya namna hiyo, unaona kwamba sasa ndio kiburi kimeingia ndani, wewe hujui, lakini utaanza kuona matokeo ya respond, matokeo ya jinsi ambavyo utakavyokuwa unafanya. Kwa mfano, nilikuwa mnyenyekevu sana kwa ajili ya kama ni utumishi, mimi nasema nisema upande wangu wa utumishi. Nimekuwa mnyenyekevu sana kwa upande wangu wa utumishi. Lakini ninapofikia hatua hiyo sasa, nikaanza kuthibitishwa na wanadamu, ambacho nikasema tunasema kwamba ni kibali. Nikaanza kuona kwamba naanza kupata kibali, labda niko kwa kiongozi wangu, naona napata na watu, naona napata kibali. Naanza kusema wa sasa naona sasa mambo yangu yameanza kuwa vizuri, naona Mungu ameanza kuniona. Kwa hiyo katika hali ile, kile kibali ambacho nakiona mimi kwamba nimepata, kikishajenga kiburi ndani yangu, nitaanza kuonyesha tabia ya aina fulani kwa watu fulani.
Kibali nitakuwa shwari. Lakini kwa wale ambao wasiotambua utambulisho wangu wa kibinadamu niliopata, nitaanza kuonekana tofauti. Kwa mfano, nilikuwa nikitakiwa kwenda kufanya kazi mahali na kuwa mwepesi, tena mimi ndio naomba kabisa, niko tayari. Tena niseme na nyinyi mnaoimba kabisa mliokuwa hapa. Unakuta mtu anajitangaza mwimbaji wa nyimbo za Injili, niko tayari kwa mialiko. Anaandika, anaandika, na waona wengi tu. Anaandika, mimi niko tayari kwa mialiko. Haya, unamwalika. Unamwalika. Anaalika, ameonekana, anaalikwa kule, anaalikwa kule. Mwishowe anaona mialiko inaanza kuwa mingi kutokana na jinsi alivyokuwa, utendaji wake ulivyo. Kweli ni mtendakazi mzuri, kweli anafanya kazi nzuri, lakini sasa anaingia kwenye mtego. Katika hali ile sasa, kwa wale wengine sasa watakao kuwa wanamuita sasa, ataanza kuwaambia, jamani, naomba mchangie huduma yangu ndio nije. Hey. Mchangie huduma yangu kwanza. Mnipe 80,000. Wengine wanaweka na kiwango kwamba unipe 50,000 ndio niweze kuja. Tayari hapo hilo ni anguko. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni anguko ambalo lilitanguliwa na nini? Na kiburi. Nimetolea mfano tu ambaye ni mfano hai, lakini mifano iko mingi. Hata sisi wahubiri ndio hivyo. Unafika mahali unakuwa tayari, pale unakuwa na kiu, unahubiri, unahubiri, unaona Mungu amenipa neema. Na ilikuwa maana nasema mimi hata msiponipa nauli nitakuja na nauli yangu. Siku mbili tatu, unaanza kudai wakupe pesa ukienda kuhubiri. Hiyo yote ni kwamba mtu unatafuta kuthibitishwa na wanadamu. Kitu ambacho kilikuwa kikubwa sana. Kama kungekuwa na kitu cha namna hiyo katika ufalme wa Mungu, Bwana Yesu angetudai sisi gharama. Angetudai. Kwa sababu hana hatia wala hakuwa na hatia yoyote ya kwenda kutupwa pale msalabani na kuweza kusulubiwa pale msalabani, hata kuyapitia aliyoyapitia. Lakini aliyafanya bure, akituhurumia, akitupenda na akiendelea kutuvumilia bila kutudai kitu chochote. Siku moja mtu mmoja akaniumiza, aligusa moyo wangu mpaka kule ndani kabisa, ambapo sikuweza kuvumilia na utumishi huu. Nikawaza, nikasema hapana. Nikasema hapana, huyu mtu kuthibitishwa na ulimwengu, kitafuta hicho kitu ni kibaya sana, kinatuangusha. Nikasema huyu mtu lazima alipe gharama hii, lazima ailipe hata ikawa nini. Tena nikawaambia watu, nilikuwa naongea na maaskofu, nikasema hata wakaja maaskofu wote kutoka ulimwenguni wakaja, ili jambo siliachi, lazima alipe gharama. Mimi nikasimama nikampeleka mahakamani. Kaenda kafungua kesi. Nina ujasiri na kesi nilishinda kweli. Kesi iliendeshwa nikashinda, maana nilikuwa na haki. Lakini kitu pale kilichokuwa kinaleta shida, nilikuwa natafuta uthibitisho wa kibinadamu, ambapo kwa Mungu kulikuwa hakuna kitu kama hicho. Nikashinda ile kesi. Yule mtu kweli akatakiwa kunilipa pesa nyingi sana. Ningekuwa tajiri sana kama hiyo pesa ingekuja mikononi mwangu. Yule mtu akaomba apewe miezi mitatu alipe ile hela. Na nafikiri ni Roho wa Mungu alimuongoza. Mahakama ikaniomba mimi, ikaniambia wewe ndio mwenye, ndio mdai. Unamruhusu? Nikasema nimemruhusu. Mahakama ikasema si hatuwezi kumruhusu hivi hivi, aweke kitu dhamana chenye thamani hiyo. Ilikuwa ni mamilioni ya hela, akaweka. Alikuwa ni mchungaji, akaweka kanisa rahani. Na mimi ni mtumishi wa Mungu, naona kabisa anaandika na tukasaini pale, eti kanisa linawekwa rahani, na mimi nimekubali ili nilipwe mimi. Baada ya mwezi mmoja mwenye kuthibitisha watu akaja akaniambia, nenda katoe ile kesi mahakamani. Nikasema sitoi, kwa sababu nilikuwa naona pesa zinasogea, zimebakia mwezi mmoja ndio nilipo, karibia napokea milioni nyingi za pesa. Sasa nikasema sitoi kwa kweli. Bwana Yesu, unaona nilivyoumizwa, unaona nilivyodhalilishwa, ninaomba kwa hili unitetee. Sasa namtafuta yeye anitetee kwenye kuthibitishwa kwangu na ulimwengu, kumbe yeye hayuko huko. Akanambia ondoa hiyo kesi mahakamani. La kwanza, dunia hii haina haki. Namba 2, kwa sababu wanaweza kukugeuka. Haki ni ya kwako, lakini unaweza usiipate. Namba 3, haki iko kwangu. Ondoa hiyo kesi hapo duniani, ipandishe kwenye mahakama ya mbingu. Ai, basi nikasita sita, baadaye ndo akaniuliza, ajili yako nilikudai fidia, wewe uko hai bado unadai fidia, mimi nilikufa kwa ajili yako, nilikudai fidia. Nikasema hapana. Akaniambia nenda kaondoe hiyo kesi.
Kaongea na ukali, kaondoa hiyo kesi. Sasa hiyo hiyo nikampigia hakimu simu, nikamwambia uzuri hakimu alikuwa ameokoka au Wakatoliki wa Charismatic. Kwa hiyo akawa anaweza kuelewa hata ukimwambia Yesu amenitokea anaelewa unasema nini. Nikamwambia, nikamweleza, nikamwambia sasa nishauri nifanyaje? Akaniambia uje hapa mahakamani. Nikaondoka nikaenda mpaka mahakamani nikakaa nao. Basi nikajieleza, wakaniambia sasa tukupe barua nyingine, hii sio summons sasa. Tutakupa barua ukamuite. Kapewa ile barua, nikamuita yule mtu akaja mpaka pale. Tukakaa tena mahakamani. Basi nikaambiwa nieleze, nikaeleza kile ambacho nasema sasa hivi nasema. Nikamshika mkono nikamwambia, wewe ni ndugu yangu, kuanzia sasa uko huru, nimekusamehe. Na kuanzia leo hii una uhuru wa kunikuta mahali popote, uniite ndugu yako kama tulivyokuwa zamani. Una uhuru wa kuja nyumbani kwangu kanisalimia kama tulivyokuwa zamani. Sina uadui na wewe, nimekusamehe, nimekuachilia. Basi kuondole mkono ule baba, ile naachilia mkono hivi, alidondoka hapo chini, akalia kwa sauti kubwa, mahakama nzima ikashtuka, kuna nini huko ndani kwa hakimu? Basi ndio akaja akakuta mtu amelala hapo chini, akalia alivyoweza kulia, akasema alichoweza kusema. Basi baadaye tukatawanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Uthibitisho wa Mungu na uthibitisho wa kibinadamu. Ilipita tu mwaka mmoja, wala hata sio sana, mwaka mmoja tu Mungu alinithibitisha katika jambo lile. Na kumbe ningeng'ang'ana mimi na mahakama, yamkini yule mtu angeenda kahonga. Umeelewa? Nikaikosa hata na haki yangu. Lakini nilipopeleka mbele za Mungu, ashe Mungu alisimamia kidete. Mwaka mmoja tu akaanza, alipita na mimi kufahamu kwamba kweli Bwana anafanya, ni yeye mwenyewe sasa ndo akawa ananijulisha. Ananiambia namuogopa Mungu wako, naomba uniruhusu nije, nataka nije nianguke miguuni kwako nikuombe. Nikamwambia mbona nimeshakusamehe? Mimi sina shida na wewe. Lakini tunachotaka kuzungumza ni nini hapa? Tunachojifunza ni kitu gani? Ule uthibitisho tunaoutafuta kwa ulimwengu. Inawezekana unaweza ukaitafuta haki yako kwa njia yoyote ile. Bwana Yesu aliposema kwamba tusamehe hata mara 777, alikuwa anamaanisha kwamba kwa hali yoyote, mtu yoyote, kwa jinsi yoyote, katika jambo lolote atakalo kufanyia, iwe kwako kama vile hujafanyiwa. Kwamba usihesabu. Kiwe ni kidogo kwa namna gani ama kikubwa kwa namna gani, uwe kama vile haujatendewa. Sio kitu rahisi, lakini ili kuweza kufikia hapo kuna hatua ambazo tunatakiwa tuwe tumefikia. Namba moja, kuna hatua tunatakiwa tuwe tumefikia. Namba moja ni kwamba natakiwa nitambue ya kwamba mimi nimeitwa ili kuingizwa kwenye uteule. Sasa hilo ni jambo la kawaida, linaweza likaonekana. Maana Biblia inasema katika sura ya 20, inasema katika sura ya 22 Mathayo ya kwa mstari wa 14 kwamba waitwao ni wengi. Waitwao ni nani? Ni wengi, lakini wateule ni wachache. Waitwao ni wengi, lakini wateule ni wachache. Kwa nini tumeitwa ili kufanywa wateule, alafu tuitwe wengi, alafu wateule wabaki wachache? Kwa maana kwamba hao wanaobaki kuwa wateule ndio wale ambao tunazungumza habari ya kumaliza safari. Tukirudi kwa wana wa Israeli, waliondoka wengi na mikiki mingi. Kama ilivyo sasa hivi, tunaokoka, tuna sifu na shamra shamra nyingi. Lakini swali hili nataka tukimaliza prayer summit hii uwe umepona na ubaki nalo ndani ya moyo wako kwamba wewe hapo ulipo uliyempa Kristo Yesu maisha yako awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unaimalizaje safari yako? Kufa lazima utakufa tu, hiyo sina mashaka, maana hakuna atakayeishi milele. Lakini mashaka nilionayo ni kwamba unamalizaje hiyo safari? Maana hapo ndio kwenye issue, na ndio hapo kwenye issue ya walioitwa na wateule, kwa sababu sizungumzi habari za watu ambao hawajaokoka. Watu ambao hawajaokoka hawajaitwa bado, kwa maana hata ambapo wamekuwa wameitwa lakini hawajaweza kuingia katika ule wito, hawajaweza kuukubali ule wito, kwa hiyo hawako kwenye walioitwa. Lakini kati ya walioitwa bado kuna chujo tena linachuja la wateule. Sasa mimi sijui wewe utakuwa kwenye fungu gani. Kuna watu wanamaliza miaka na miaka wakiwa kwenye kuitwa bado, Lakini mimi najua kwamba kuitwa ni mwanzo wa safari, na ukishaingiza mguu wako ndani, umeingia, kwamba umesikia ukaukubali ule wito ukaingia. Ukishaingia kuna yale yanayokupasa kuwa nayo kule ndani, kuyafanya kule ndani, kwamba unakule kule ulikoitwa. Labda niseme hivi, wokovu maana ndio kukubali wito, si ndio? Na umeukubali wito. Asubuhi mtumishi amefundisha vizuri sana kuhusu uaminifu, kwamba ukubali kufanya sawa sawa kama alivyokuagiza, si ndio? Na ili ukubali kufanya sawa sawa lazima umjue yeye aliyekuagiza, si ndio? Sasa tumeokoka. La kwanza twapaswa kumjua aliyetuokoa ni nani. Wewe huwezi kusikia tu sauti na kuita Helena Helena, alafu unaanza kufuata ile sauti, hujajua ni nani. Kwa hiyo kwanza, namba moja, katika kuitwa kwangu napashwa nimjue huyu anayeniita ni nani, ndipo nianze kumfuata. Tunasemaje tumeokoka alafu tunakubali tunaingia ndani ya wokovu na hatujamjua aliyetuita ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ndio tatizo ambalo tuko nalo kanisa. Hatujamjua aliyetuita, kwa sababu tukimjua aliyetuita tutakuwa na uwezo wa kuenenda na kutenda sawasawa na mapenzi yake kama alivyotuita. Kwa sababu kuitwa, ukishaingia ndio unaingia kwenye hatua ya utendaji ili kuweza kuingizwa katika uteule, ambapo ukishaingizwa katika uteule, mimi nasema pale ndio unahesabiwa haki ndani ya Kristo. Kuhesabiwa haki ndani ya Kristo ni pale unapoyatenda sawasawa na mapenzi yake. Mimi siwezi kuwa na, Biblia inasema hapa kwenye Mathayo, sijui kama nitaiona, lakini najua nitaiona. Biblia inasema kwenye Mathayo, Yesu uko wapi? Mathayo 21. Mathayo 21. Mathayo sura 21 mstari wa 28. Anasema, lakini mwaonaje? Mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Akamwendea yule wa kwanza akasema, mwanangu, leo nenda kafanye kazi katika shamba la mzabibu. Akajibu akasema, naenda bwana. Asiende. Akamwendea yule wa pili akasema vile vile, naye akajibu akasema, sitaki. Baadaye akatubu akaenda. Je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye? Wakamwambia, ni yule wa pili. Basi Yesu akamwambia, amin nawaambia, watoza ushuru na makahaba wanatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa sababu Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki, ninyi msimwamini, lakini watoza ushuru na makahaba walimwamini, nanyi hata mlipoona hamkutubu baadaye ili kumwamini. Mmoja amesema ndio, mmoja amesema hapana. Lakini huyu alisema ndio, hakuenda. Na hiyo ndio sura ya kanisa ilivyo leo. Twasema twaenda mbinguni, twasema tumempokea Yesu, lakini inapofika kwenye kuyafanya mapenzi yake, huyu mtoto alitakiwa, aliambiwa nenda kalime, sijui kafanya nini kwenye shamba la mizabibu. Akasema sawa baba, nitafanya. Huyu kaishia zake kafanya kwake. Huyu mwingine babake akamwambia, akasema siendi. Lakini baadaye akakaa akatafakari, mwisho akasema akarudi akamwambia baba nisamehe. Basi akaenda. Na alipoenda akahesabiwa haki katika hilo. Sasa mimi nauliza, mimi nasemaga kwamba kuyafanya mapenzi yake Kristo Yesu ndiko tunakohesabiwa haki pale, kwa sababu haki yetu imekaa ndani ya Kristo Yesu. Haiwezekani mimi nikisema kwamba nimeokoka alafu siyafanyi mapenzi yake alafu nikaipokea haki yake. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haki yake naipokea ama naipata pale nitakapokuwa nimekubali kufanya, hata kama nilikuwa mkaidi vipi, lakini Mungu anataka kitu kimoja tu kwako, kaidi alafu urudi uelewe, utambue kwamba nilikaidi na ukatengeneza. Alipokuwa anawaambia hawa kwamba watoza ushuru na makahaba watawatangulia, alikuwa anamaanisha kwamba kanisa mmeitwa, mmeokoka na mmekaa kwenye wokovu miaka mingi, lakini bado mnacheza. Lakini wako watu huko ambao hawamjui Mungu, hawakuwa wanamjua Mungu, lakini walipopigwa wakaumizwa na yale mambo ambayo walikuwa wakiyafanya, walipofanya kugeuka hawakurudi tena nyuma. Ambapo sisi tumekaa miaka na miaka, Ziko nchi ambazo watu walikuwa ni Waislamu wanaishi kama huko India. Niliona siku moja Wahindi wamebeba miungu yao mikubwa mpaka wenyewe hawawezi kuibeba, wameleta malori, lori ndio inabeba, wanaenda kuitupa baharini. Kwa nini wanaenda kuitupa baharini? Wakasema ai, tumekaa na huyu Mungu siku zote, mbona twafana corona? Wakati wa corona, mbona twafana corona, hatumtaki. Walikuwa miungu watatu wameweka kwenye lori refu kama yeye anaokwenda long safari. Nikaangalia nikasema, aha, watoza ushuru na makahaba watawatangulia. Wale walikuwa na miungu yao, sisi tuna Mungu. Walikuwa hawayafanyi mapenzi ya Mungu, sisi tumeokoka na tunayajua mapenzi ya Mungu. Lakini wale walipofika mahali wakafanya about turn, walibeba miungu wakaenda kuitupa baharini. Ili wagharimu, ilikuwa ni mizito, lakini walienda wakaitupa kwa sababu waliona kwamba miungu hii haitatusaidia. Lakini sisi tuliookoka twatembea na vinyago vyetu humu ndani ya mioyo, twatembea na miungu yetu huku ndani ya mioyo. Maana mtu unakuwa umeokoka, umekaa miaka 20, alafu mtu unasema tu kwamba hii ni tabia yako. Tabia yako ilitoka nayo wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Eti ni tabia yangu ama hii ni tabia yake aweze kuiacha na ameokoka. Sasa Yesu amekufa msalabani kwa kazi gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunakumbatia miungu, tunaikumbatia alafu tunaihalalisha katika maisha yetu. Kwa hiyo ina maana kwamba hatuwezi kuufikia mwisho ulio mwema katika wokovu wetu, kwa sababu hayo tunayoyakumbatia, hayo tunayoyashikilia ndiyo yanakwenda kusimama kuwa kizuizi mbele zetu. Yesu Kristo alipokuwa anasema na hawa watu, alikuwa anawaambia kwamba nyinyi ninakaa na nyinyi hapa, nakula na nyinyi, lakini hamunijui, bado hamjaweza kunifahamu mimi ni nani. Magdalena kahaba alikuwa anatumia mafuta yake ya gharama kuvuta nayo wanaume. Siku ambapo aliponipata mimi tu, aliangalia ni kitu gani cha gharama nilichokuwa nakitumia mimi kwa ajili yangu, akajua ni yale nilikuwa nikishika nayo wanaume. Akasema kama manukato haya nilikuwa ndo navuta nayo wanaume, mimi nampelekea Yesu, maana sina tena kitu cha thamani. Mwanamke yule hakuwa na kitu kingine chochote cha thamani isipokuwa mwili wake. Ndio maana alikuwa anauza mwili wake, maana aliona huo ndio thamani wake. Kwa hiyo ndo akawa ndo anautumia kupata pesa zake. Kwa hiyo akawa anatumia mafuta yale ya thamani ili kuweza kuwafanya watu waweze kumjia, na mafuta yale ndio akaenda akamfuta nayo Yesu miguu. Hakuna mtu alimwambia akamfute Yesu miguu. Wanafunzi waliokuwa na Yesu wanakula naye kila siku. Wanasema unaona anafanya nini? Haya mafuta ya thamani sangeenda kauzwa yakapewa na maskini. Nani anayemjua Yesu kati ya watu wawili? Kahaba ama wale wanafunzi? Maana wale wanafunzi wamekaa na Yesu lakini hawakuijua thamani ya Yesu katika maisha yao. Kama wangejua thamani ya Yesu katika maisha yao, wangekuwa radhi kuachia kila kitu walichonacho ili wampate Yesu wakae naye. Magdalena aliona kwamba hichi ndio chanzo cha thamani na ndio nimebaki nacho. Sina chochote mimi. Mimi nilikuwa nauza mwili wangu nipate pesa nile niendelee na maisha. Kesho niuze nile niendelee na maisha. Haya ndio yalikuwa ambayo inakuwa nayo. Na kwa sababu hiyo mimi nayatoa yote kwa Yesu. Namfuta nayo miguu. Sio kwamba alimpa, namfuta nayo miguu kwamba niko chini ya miguu yako Bwana Yesu. Kwa hiyo yule akatambua ya kwamba ni kahaba, lakini akatambua ya kwamba anatakiwa ama anapaswa kukaa ndani ya mapenzi yake Kristo na kuyafanya. Kwa hiyo pale alipoyatoa mafuta yale ambayo ni ya thamani kumpatia Kristo, alikuwa anaachilia kila kitu chake, kwa sababu ndio alikuwa amebaki nayo ya thamani katika maisha yake. Kwa hiyo akasema haya ni ya thamani kwangu, lakini kwa sababu nimempata Yesu, mimi naachilia kila kitu nibaki na Yesu. Lakini sisi tunashindwa kuachilia vitu. Yako mambo ambayo bado tunayashikilia na tunafikiri tutakuwa na mwisho mwema katika safari yetu ya wokovu. Hakuna kitu kama hicho ndugu zangu, niwaambie. Hakuna. Ni mpaka pale utakapoamua kuachilia kila kitu ndipo pale umweke Kristo Yesu kuwa nafasi namba moja katika maisha yako. Na akishakuwa nafasi namba moja, aha, una mwisho mwema. Una mwisho mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Una mwisho mwema katika maisha yako. Tunatafuta kuthibitishwa hapa duniani, lakini udhihirisho wetu tunakuja kudhihirishwa siku ile ya mwisho, kwamba leo tunaweza tukafanya kila kitu tunachoweza kufanya. Mimi naweza nisiuone moyo wako, sijui kilichoko ndani ya moyo wako. Hata hapa tumekaa, mimi sijui nani yupo na nani hayupo. Miili iko hapa, Mimi sijui nani yuko hapa lakini anawaza nyumbani kwake. Sijui nani yuko hapa ambaye anamwaza sijui nani. Sijui nani yuko hapa ambaye anawaza yule mtu ngoja nitamwendea. Tokea asubuhi ananiambia atanitumia pesa zangu sijaona mpaka saa hizi. Nikifika tu namfuata. Huyu sijui anawaza sijui nini. Huyu kila mmoja ana ya kwake, lakini sijui nani ambaye yuko hapa. Anayejua moyo ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayejua moyo ni Mungu. Sasa tuko mahali hapa tumekaa. Tunapokea ama tunajifunza. Kristo Yesu anazungumza na sisi akitutengenezea mazingira ya safari yetu. Sasa jinsi nilivyo ndani yangu, sio nje. Ndani yangu, sio nje. Nje naweza nikaenda kanisani kila siku. Nje naweza nikamtumikia Mungu kila siku. Nje naweza nikasema ndio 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 kila siku. Lakini ndani ya moyo wangu. Sasa Kristo Yesu alimhesabia yule mtoto aliyekataa mwanzo, yule alihesabiwa haki kwa sababu gani? Aliuweka moyo wake wazi, hakuwa mnafiki. Yule wa kwanza alikuwa mnafiki, alisema ndio, hakwenda. Huyu akasema mimi sitasema ndio na nisiende. Mimi siendi. Sasa mimi nasema kwa kweli, nawaambiaga watu hata hapa kanisani nawaambia, afadhali uamue kuponda raha, kubali uenjoy maisha yako hapa duniani na uenjoy kweli kweli, kama Ginimbi alivyoenjoy. Hakuna kitu alitaka hakupata, kila kitu alikuwa nacho. Alikuwa na magari yake 18, mtu mmoja. Alikuwa na jengo kuanzia hapa mpaka kule stendi, mtu mmoja, na analala kwenye chumba kimoja. Lakini alihakikisha kwamba ametumia maisha yake vizuri. Pesa alizokuwa nazo alifanya maamuzi hao yeye kwamba mimi nitayatumia hivi. Kila siku alikuwa anywe pombe anavyoweza. Kila siku alikuwa alale na wanawake yoyote anayemtaka yeye, kwa sababu pesa anazo lazima atampata. Huyo akaamua lile lilikuwa fungu la maisha yake na akaishi hivyo, akiwa anasema potelea mbali linalokwenda kutokea kwenye maisha yangu huko mbele, mimi sijui hata kama mtu akifa anaendaga wapi. Si watu wanasemaga hivyo? Mimi nani aliwaambia kwamba mtu tukifa tunaenda wapi? Yaani watu wengine wanasema hivyo. Kwa hiyo mimi wacha niponde maisha yangu, mimi niendelee. Nikifa atajulikana huko huko. Ni heri mara 100 mtu huyu aliyefanya maamuzi haya, ili ikitokea siku akiamua kumpokea Yesu, basi atakuwa amefanya maamuzi yaliyo sahihi. Na mtu wa namna hiyo akienda mbele harudi tena nyuma. Ni tofauti na sisi tunavyokaa ndani ya wokovu, ambaye tuliona jana kwamba tunapokaa ndani ya wokovu, siku zinavyozidi kwenda tunaenda tukisahau. Na tunapoenda tukisahau, tunaanza kuzoelea kule ndani ya wokovu. Alafu tunaanza kuhalalisha vitu fulani fulani na mambo fulani fulani yatokayo kwa shetani, kwamba hayo ni ya kwetu, tutaweza tukawa nayo. Na tunaona kabisa kwamba hii ni sawa, haina shida. Kitu ambacho kilikufanya wewe ukatubu, sasa umeingia kwa Yesu, leo unakiona kwamba kiko sawa sawa. Ni akili nzuri hiyo kweli? Kuna mahali kuna shida. Ndio maana Yesu alisema watoza ushuru na makahaba watawatangulia na wataingia, nyinyi mtabakia. Kwa sababu kule kujihesabia haki kwetu kwamba nasema Bwana asifiwe, kule kujihesabia haki kwetu kwamba nilisema niliongoza sala ya toba mwaka fulani, kule kujihesabia haki kwetu kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu, kujihesabia haki kwetu mimi sijui namuimbia Mungu, kujihesabia haki kwetu mimi nahubiri na bla bla, naenda kanisani na kadhalika. Lakini hayo yote hayatatusaidia kitu isipokuwa pale tutakapoamua kukaa ndani ya mapenzi ya Mungu. Na kukaa ndani ya mapenzi ya Mungu ndipo pale tunaipokea ile haki ambayo imekaa ndani ya Kristo, kwamba haki hiyo haipatikani kwa njia nyingine yoyote isipokuwa kwa njia ya kuyafanya mapenzi yake. Na kuyafanya mapenzi yake ni kuukataa ubaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ubaya uko wa aina nyingi. Haleluya. Tumesoma Wagalatia asubuhi. Maana Bwana Yesu anazunguka hapo hapo. Tulisoma Wagalatia asubuhi ya kwamba yako mambo ambayo hayatufanyi sisi tukaenenda katika roho, kwa sababu nilisema pale mwanzo kwamba tunapoamua kuokoka ama wokovu maana yake ni maisha yetu ya roho. Tunahama katika ulimwengu wa damu na nyama, tunahama katika maisha ya mwilini, tunaingia katika maisha ya rohoni. Maisha ya rohoni kwa maana kwamba Kristo Yesu alituhamisha, alituokoa akatuhamisha, ndipo akatuingiza kukaa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika lile pendo lake, katika lile pendo lake ambalo hakuna ubaya ndani yake, katika lile pendo lake ambapo hakuna uovu ndani yake, Ndio hapo tunakuwa sisi tumewekwa, tumekaa. Sasa leo tunapokuwa tumeokoka, alafu tunasema tumekaa ndani ya pendo hili, tumekaa ndani ya Kristo Yesu, tumeingizwa pale mahali ambapo Kristo amekaa na sisi tumekaa. Mimi jamani, tusaidiane kitu kimoja. Haiwezekani Kristo Yesu amekaa hapa, huyu ndio Yesu, yule Yesu pale amekaa, huyu ndio ameokoka, amewekwa na Kristo kulingana na Efeso sura ya 2 mstari wa 5 na 6 tutausoma. Yesu ndio yule kakaa pale. Pale ndio mahali pa sirini pale, pale mahali pa utukufu, pale ni mahali pa juu anapokaa Kristo Yesu katika ulimwengu wa roho. Kristo Yesu amekaa pale. Na tunapokuwa tumeokolewa, tunakuwa tumehamishwa katika ulimwengu wa damu na nyama, tuenda kaa na yeye pale. Tunapokaa na yeye pale katika ulimwengu wa rohoni, kwa maana kwamba maisha yetu yanahama kutoka katika ulimwengu wa damu na nyama, tunaingia katika ulimwengu wa rohoni. Kwa hiyo maisha yetu sasa yanakuwa masafi, yafanane na Kristo. Sasa mimi sijaelewa, eti huyu hapa ndo kakalishwa pale sasa na Yesu, alafu anatoka hapa anageuka anaangalia huyu Yesu anione, huyo anakuja huku duniani anafanya ya dunia, akiona shetani karibu amkamate, anakuja hapa anamchungulia Yesu, ananiona. Kuna kitu kama hicho kanisa? Hakuna kitu kama hicho. Maana hakuna kitu kilichoko sirini Kristo Yesu asichokiona na kukijua, kwamba ametuhamisha. Hebu tusome. Unajua ni kwa sababu hatumuoni Yesu ni hapana. Hiyo ni dini yako na ni dini yangu nzuri tu ambayo ni ya kwangu mimi. Nimeamua, nimekaa nayo kwamba mimi hii ndio staili yangu ya maisha yangu ya wokovu, lakini hiyo sio staili wala sio wokovu alioleta Kristo. Anasema hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Kwamba tunapokuwa tumehama katika ulimwengu wa damu na nyama, kama tulivyoona kwamba tulipokuwa tukiishi katika mambo ya duniani, ambayo sasa mimi nafuata kama Biblia ilivyosema, tulikuwa wafu. Maana yake ni kwamba mtu yeyote ambaye hajaokoka ni mfu. Biblia ndio imesema, sio mimi. Imesema katika Waefeso sura ya 5, ya 2 mstari wa 5 kwamba kama tulivyokuwa huko zamani tukiishi katika dhambi, katika uovu, tulikuwa wafu. Kwa maana kwamba yeyote anayeishi katika dhambi, huyu mtu ni mfu mbele za Mungu. Haitajalisha kwamba ni kwa hali gani ambayo unaojiona wewe kwamba unapata kibali hapa duniani kwa mtu awaye yoyote, lakini ni rahisi tu ukajichunguza wewe mwenyewe na ukajiangalia, ukayaona maisha yako kwamba yakoje, ndipo uweze kujua kwamba je, umeshahamishwa, unakaa na Kristo mahali pale basi lini alipokaa pa utukufu, ama bado mimi ni mfu? Kwa sababu Yesu hawezi kukaa na mfu, kwa sababu Yesu sio Mungu wa waliokufa, ni Mungu wa walio hai. Mungu wa walio hai katika uzima, katika uzima. Na sisi tumepewa uzima wa milele, uzima wa milele ambao kwa huo ndio twakaa pamoja naye, kwamba kinachokuja kutokea ni kwamba tutahamishwa. Mimi sijui kama mnaelewa jamani. Tutahamishwa, hatutakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutafanya nini? Tutahamishwa kutoka kwenye ulimwengu huu, kwa sababu tayari tuko hai katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hatujaondolewa miili hii, miili yetu bado tunayo. Kwa hiyo inapofika siku hiyo ya kudhihirishwa kwetu, tunadhihirishwa kwa kuhamishwa. Tunadhihirishwa kwa kuhamishwa. Tunahamishwa sasa kwenda kuishi naye katika uhalisia, ambapo sasa twaishi naye katika roho tukingali hapa duniani, kwa sababu tumeuvaa mwili, kwa sababu tulipewa mwili tuishi nao hapa duniani. Kwa hiyo kwa sababu mwili huu ungaliko kwangu bado umenibeba, basi nakaa nao na mwili huu na uheshimu, kwa sababu ni sanduku limenibeba. Sasa ninapokaa hapa duniani, siku inapofika sasa, wakati nimemaliza hatima yangu ya safari yangu ya wokovu, inapofika sasa wakati wa udhihirisho wangu, ndipo Kristo Yesu ananidhihirisha katika ulimwengu wake wa rohoni, kwamba ule mwili haupo tena. Kwa hiyo huyu ndio Hele, na mimi pale ndipo nitakapomuona uso kwa uso, pale ndipo nitakapoweza kumgusa na mikono yangu katika uhalisia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Historia, mtu kafikiri kwamba ni dini fulani iko. Sio dini hii. Hii ni uhalisia wa kiungu ambaye Mungu aliuachilia hapa duniani kwa ajili ya kumrudisha mwanadamu kwenye nafasi yake baada ya mwanadamu kuasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kumrudisha kwenye ile nafasi ili aweze kurudi kukaa kwenye mpango kamili wa Mungu, sio mpango mbabaishaji wa Mungu. Kwa hiyo mtu unayeishi kama tapeli hapa duniani na umeokoka, uache. Ni kumtukana Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kumtukana Mungu. Mtu unayeishi na uzinzi na umeokoka hapa duniani, uache, maana ni kumtukana Mungu. Unayeishi na uongo, acha, maana ni kumtukana Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana yake ni nini? Kwa maana yake kwamba kwa matendo hayo hautafikia hatua ya kudhihirishwa siku ile ya mwisho. Utapotea. Sikiliza niwaambie, mimi nafikiri hamjaelewa. Ni vizuri kuuelewa ulimwengu ujao ili uweze kujua namna gani ya kuuingia. Kanisa linaishi katika uchafu kwa sababu halijaelewa ulimwengu unaouendea ni ulimwengu gani. Ndio maana tunaishi hapa duniani kama tukimaliza hapa ndio basi. Tuna maisha mbele. Tuna maisha mbele yaliyo mazuri na ya kutamaniwa. Kama mtu yeyote aliyeokoka ana akili timamu katika wokovu aliyopokea, anapaswa achuchumilie kuyatamani maisha yale, kwa sababu ni maisha yasiyokuwa na mwisho. Hapa utake ustake, labda umebakiza miaka 2 ama mwaka mmoja ama miaka 5, hata kama umebakiza miaka 50, lakini itapita tu, itaenda. Kuna watu walizaliwa walifikisha miaka 70 wameenda. Walipozaliwa kwa na miaka 20 walifikiri kwamba bado sana, lakini iliisha wakaenda. Na wewe utaenda na mimi nitaenda. Lakini ninachotaka kusema ni nini? Ndio maana tunajifunza kwamba tunamalizaje safari yetu hapa duniani, kwamba tunapomaliza safari hapa duniani tunaingiaje katika ule ulimwengu ujao, kwamba kuna maisha, kuna maisha ambapo watu waliookoka wengi hawajatambua kwamba kuna maisha baada ya hapa. Sasa ukifika mahali kutambua kwamba kuna maisha baada ya hapa, itakupa wewe nafasi nzuri ya kujiandaa kwa ajili ya maisha haya. Utaacha kufanya mchezo hapa duniani, utaacha kufanya sarakasi hapa duniani zisizoeleweka, utaacha kuishi maisha ya kubahatisha hapa duniani ya leo mweupe kesho mweusi, leo blue kesho njano, leo sijui rangi nyekundu kesho kutwa rangi ya kijani. Utaacha. Kwa sababu gani? Hautakuwa na muda wa mambo hayo. Muda utakaokuwa nao ni muda wa kujiandaa. Wewe sikiliza nikueleze, mtu aliye na safari, anayesafiri anakuwa na muda wa kujiandaa. Asiyekuwa na safari unajiandaa, unaenda wapi? Si uko hapo hapo. Unajua tu kesho nitaamka, kesho kutwa nitaamka, kesho nyingine nitaamka. Na ndivyo ilivyo. Mtu asiyejua kwamba ana safari anaishi tu. Na ndio hiyo safari, ndio maisha ambayo wenye dhambi wanaishi. Hawajui kuna nini kwa, wanajua kuna Mungu, lakini hawaelewi nini kinakwenda kutokea pale mahali. Lakini sisi ili tuweze kuurithi ule uzima wa milele, maana yake ni kitu gani? Mungu, ngoja nianzie hapa. Mungu alipomuumba mwanadamu, mpango wake ulikuwa ni kuishi na mwanadamu milele yote kabla ya anguko. Na mpango ule ukaja ukaharibiwa. Na ulipoharibiwa na shetani, Mungu akamuondoa Adamu kwenye ile nchi ya uzima. Nchi ya uzima ni bustani ya Eden. Nchi ya uzima mahali kulikuwa hakuna kifo. Kwa hiyo walipoasi ikabidi waondolewe pale kwa sababu kifo kiliingia kwao. Na walipoondolewa pale mahali kukawa hakuna tena mtu anayekaa pale. Hiyo ndio nchi ambayo katika ulimwengu wa rohoni, katika wokovu tuliopokea, ndio nchi ambayo tumeingia sisi. Kwamba Mungu alitengeneza mpango wa kumkomboa mwanadamu, kumrudisha mwanadamu aweze kuishi naye, kukaa naye akiwa yuko hapa duniani bado. Lakini utaweza kuyafurahia maisha hayo ya kuishi na Mungu ukiwa hapa duniani, kuishi na Kristo ukiwa hapa duniani. Ndio hili neno ambalo tumelisoma hapa katika Waefeso. Kwanza hatujalimaliza. Ngoja tulimalize ndio nielezee. Anasema akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu, ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu.
Wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Wokovu umejengwa katika mpango wa Mungu ule ambaye alimuumba nao mwanadamu, kwamba lile kusudi lake alilokuwa nalo akitaka kukaa na mwanadamu, ikiwa ndio kusudi la kumuumba mwanadamu, lilipoharibiwa alilirejesha kwa staili ya wokovu. Ndio sasa tunaona pale kwamba ametukalisha pamoja naye, sisi tutakaa naye katika mji ule wa utukufu, mahali ambapo ukiweza sasa kukaa ndani ya mapenzi yake, ukakaa sawasawa katika wokovu uliopokea, utauona huo mji wa utukufu. Hauonekani katika ulimwengu wa damu na nyama, tutauona tu katika uhalisia wake baada ya udhihirisho wetu tukishaondoka hapa duniani, ndio tutakwenda kufika pale mahali Biblia inasema hivi. Lakini kwa sasa tunauona katika ulimwengu wa roho kwamba unapokaa sawasawa ndipo utakapoweza kula matunda ya mti ule katika roho na kuishi pamoja na Bwana katika roho. Sasa mara nyingi katika wokovu tumefikiri kwamba mtu nimeokoka tu basi, kwamba nikishasema vile basi natosha, kwa hiyo hiyo tu inanipa tiketi ya kuingia mbinguni. Hapana, ile ni step ya kwanza ambaye kwamba imekupa wewe kuvuka na kuingia pale ndani ya nyumba. Kisha ingia ndani ya nyumba, sasa kuna maeneo mengi ambayo unatakiwa uyapite na kuingia na kufanya na kutenda na kuishi kwayo, ili sasa baada ya hapo ndipo uweze kuhesabiwa haki. Na katika kuhesabiwa haki kule ndipo sasa utaweza sasa kuona ule uzuri na utamu wa wokovu wa kukaa naye Kristo kama tulivyoona hapa. Ndio maana anasema kwamba wokovu sio mpango wa mwanadamu, ni kusudi la Mungu. Kwa hiyo mwanadamu asijisifu kwamba huu ulikuwa ni mpango wa Mungu tangu mwanzo na lilikuwa ni kusudi lake tangu mwanzo juu ya mwanadamu. Kwa hiyo hakuna mtu kusema kwamba sijui sisi tu nini, sisi ndio tumeokoka sana, sijui, hakuna kitu kama hicho. Wokovu ni wa mtu. Tumeambiwa hapa asubuhi, wokovu ni wa mtu, na yule mtu ili aweze kufikia sasa kwenye ile hatua ya uteule ni pale mahali atakapofika mahali pa kutambua, atakapofika mahali pa kutambua kusudi la kuumbwa kwake, na atakapofika mahali kujua uwezo wa uthamani wa thamani yake. Kutambua kusudi la kuumbwa kwako. Kitambua kusudi la kuumbwa kwako, then utaweza kuliishi. Ukishindwa kutambua kusudi la kuumbwa kwako, huwezi kuliishi hata kama umeokoka. Na ukishindwa kuliishi kusudi la kuumbwa kwako, huwezi kukamilisha safari yako salama. Kwa sababu mwanadamu alipoletwa duniani ana mahali pa kukamilishia ili aweze sasa kutoa hesabu. Utaenda kutoa hesabu gani wakati ulikuwa ushatoka kwenye mstari? Kwa hiyo kwa jinsi hiyo, unapotambua kusudi la kuumbwa kwako, sasa ndio unaweza kuliishi ndani ya wokovu hilo. Na pale utakapoweza kutambua uthamani wa thamani yako. Tumekaa ndani ya wokovu lakini bado hatujatambua uthamani wa thamani yetu ndani ya wokovu. Na ndio maana katika wokovu tunaishi kama vile ni watu wa kawaida. Naomba niseme jambo hili. Kuna tofauti ya familia ya mfalme na wale common. Wale common ni wale raia walioko pale, wanaishi kijiji hicho ama wanaishi mtaa huo ama mji huo, hawana ujamii na ufalme ule, japo wanasimamiwa na kumilikiwa na mfalme yule, lakini si sehemu ya ufalme ule, ndio wanaitwa common. Na kuna wale walio ndani ya ufalme. Na ndio maana katika hali ya kawaida ya kibinadamu, kule kwenye familia ya ufalme, kule ndani kwa ufalme, hawawezi kwenda kuoa common. Ni kosa la jinai katika ufalme. Maana yake ni kwamba hawawezi kuchangamana. Ni aidha ataenda kuoa ama kuolewa katika ufalme. Yaani lazima iwe ni kingdom kwa kingdom, ufalme kwa ufalme. Sasa sisi tuliookoka ni wana wa ufalme, sisi sio makomona. Kwa maana kwamba kushindwa kutambua uthamani wa thamani yetu katika wokovu kunatupelekea sisi tuliookoka kutembea kama makomona. Wakati makomona wanalia kule, na sisi tunalia kwa sababu hatujajitambua sisi ni wana wa ufalme. Biblia inatuambia katika Petro wa pili, namalizia hapo, Petro wa pili, Petro wa kwanza, sorry, sura ya pili mstari wa 9. Biblia inatuambia ya kwamba Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa 9, Biblia inatuambia kwamba bali ninyi ni mzao mteule. Sisi tuliookoka ndio wateule, yaani tumezaliwa katika roho. Biblia inasema kwamba kizaliwacho kwa roho ni roho. Kwa hiyo sisi tumezaliwa katika roho, tumefanyika kama tumepewa kibali cha kuwa wana wa Mungu, sawa sawa na Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 12 kwamba bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Wakina nani hao? Wale waliompokea Bwana, tuliitiayo jina lake. Kwa hiyo tuliompokea Kristo tukaliitia jina lake, ndio tumepata nafasi ya kuwa wana wa Mungu. Kwa nini tumekuwa wana wa Mungu? Kwa sababu tumezaliwa katika roho. Sasa kuzaliwa katika roho kumetuingiza katika uteule. Kuzaliwa katika roho kumetufanya sisi tukawa mzao mteule, kwamba sisi ni familia ya Mungu. Kuokoka maana yake ni kuingizwa katika familia ya Mungu. Kuokoka, usije ukachukua kwamba wokovu ni kitu fulani tu hivi ambacho unaweza ukaenda nacho unavyofikiria wewe. Hapana. Wokovu una principles, una misimamo yake, una jinsi yake, una mapenzi yake ambayo yako ndani ya Mungu, ndani ya Kristo Yesu, ambayo katika mapenzi hayo ndio sisi tulio mzao mteule tunapaswa kuishi kwayo na kutenda kwa hayo. Nimekuwa nikitoa mfano sana kwa wale ambao ni hapa nyumbani, nikisema kwamba katika familia za kifalme, unapokwenda katika ile familia, kama unaolewa kama unaoa, unafundishwa sheria za ile ufalme, unafundishwa namna jinsi ya kukaa, namna jinsi ya kula, system yao, msimamo wao, jinsi yao, kila kitu unafundishwa ili uweze kuweza sasa kukaa katika ufalme huu. Sasa sisi tuliookoka hatutaki kufundishwa system ya ufalme. Sisi ndio tunataka leo, tunataka sisi eti ufalme ndio ugeuke ufanye kama sisi. Hakuna kitu kama hicho. Kwa sababu lazima kwanza tuelewe kwamba wokovu umejengwa kwenye ufalme wa Mungu. Ni kitu kilichojengwa, kilichokuwa established, kimesimamishwa katika ufalme wa Mungu. Na tunapozungumzia ufalme, kitu ambacho kimenifanya mimi nashindwa kuelewa wanadamu, ukisikia Birmingham, ufalme wa Malkia wa Uingereza, mtu anatetemeka. Wanaenda mpaka pale, watu wanapiga picha, wanaangalia, wanashangaa lile jengo. Ukisikia ufalme sijui wa wapi, ufalme wa Uholanzi, ukisikia ufalme, yani watu wanauona ule ufalme ni mkubwa na kuheshimu ile mamlaka ya kifalme. Lakini tuna ufalme wa Mungu ambaye wokovu wetu umejengwa kule, alafu hatuuheshimu. Muone kama kuna mahali kuna uharibifu umefanyika kwetu. Jinsi tunavyoweza wachana hata na mambo ya ufalme, jinsi tunavyoweza kuishangaa ikulu ya Dar es Salaam, jinsi tunavyoweza kushangaa ukifika pale na kuiogopa na kuiheshimu. Pale ikulu ikifika saa 12 hauruhusiwi kupita hapo, hauruhusiwi kabisa, zinafungwa njia, na ukipita pale ukipigwa risasi usiulize, na unasimamishwa na unafunguliwa mashtaka. Hii ni ikulu ya hapa duniani. Sasa wewe fikiria ufalme wa Mungu ambaye wokovu ulionao wewe ndio umetoka pale. Hivi hatuoni kwamba tumebeba nini ndani yetu? Yesu asifiwe sana. Lakini tunataka tuishi anyhow na jinsi tunavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni mzao mteule kama inavyotuambia katika hii waraka wa kwanza sura ya pili. Sasa sisi ni mzao, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme. Sisi katika Agano la Kale kuhani pekee ndo alikuwa anaruhusiwa kuingia patakatifu pa patakatifu, tunafahamu. Na alikuwa akiingia kule, tunajua alikuwa anafungiwa sirisiri chuma zile, kwamba kama aliingia kule akiwa na dhambi hatoki. Hatoki. Wakikaa wakaona ule muda umepita, wanaanza kuvuta ile kamba, wanamtoa huko ashakufa. Maana yake ni nini? Kama kuhani peke yake ndio alikuwa anaingia patakatifu pa patakatifu, na sisi tumeambiwa ni ukuhani wa kifalme, kwamba sisi ni makuhani katika ufalme wa Mungu. Na kama sisi ni makuhani katika ufalme wa Mungu, maisha yetu yanapashwa yawe zaidi ya yule kuhani alikuwa anafungiwa sirisiri kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba sisi tuna kibali cha kuingia patakatifu pa patakatifu.
Mahali ambapo katika Agano la Kale lote hakuna mtu alikuwa na uwezo wa kuingia ila wale waliochaguliwa na Bwana, walioteuliwa na Bwana na kuwekwa katika nafasi zile. Na sisi sasa ndio tunazungumza habari za uteule tulioteuliwa na Bwana, kwamba uliitwa ukaingia katika wokovu, lakini jinsi utakavyoishi ndani ya wokovu ndio itakuingiza katika uteule. Sasa unaishije ndani ya wokovu? Kama unaishi katika dhambi, kuna watu washafia kule patakatifu pa patakatifu na hawako hai tena mahali pale. Hata kama wamekaa hapo, lakini ni mfu, hana uwezo wa kutoa sadaka yake pale. Kuhani aliyefia patakatifu pa patakatifu anakuwa hana uwezo wa kusema kwa ajili ya taifa la Israeli, hana uwezo wa kuomba kwa ajili ya taifa la Israeli, hana uwezo wa kuwanenea dhambi zao kwa ajili ya taifa la Israeli. Kwa sababu gani? Amekufa. Kwa maana hiyo ni kwamba ile dhambi Israeli wanakuwa bado wamebaki nayo. Sasa sisi tuliookoka ni ukuhani wa kifalme, kwamba sisi tumepewa kuingia patakatifu pa patakatifu, mahali ambapo hakuna mwanadamu anayeweza kuingia katika Agano la Kale wala Agano Jipya lote mpaka mwisho. Anaingia pale ni yule aliyempa Yesu maisha yake na akaishi ndani ya wokovu. Kwa hiyo sisi ni makuhani, na ukuhani wetu kwamba tunaweza tukasimama kama wapatanishi. Kwa nini tunakuwa wapatanishi? Kwa sababu tunamjua Kristo, tunakaa na Kristo. Kwa hiyo mahali Kristo alipokaa na sisi, kama tulivyosoma katika Waefeso sura ya 2, basi naweza nikamwambia mtu, wewe njoo, mbona unateseka? Si uje hapa, uje ukae na Kristo hapa. Kwa nini? Kwa sababu napafahamu pale, kwa sababu nimekaa pale. Lakini kama mimi bado niko kule, nimeokoka lakini bado naishi kule, utamwelekeza mtu aje akakae kwa Yesu wapi na wewe mwenyewe hauko pale? Kwa hiyo sisi lazima tufike mahali pa kutambua kwamba tu kuhani. Sisi ni ukuhani wa kifalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mbali na ukuhani wa kifalme, sisi ni taifa takatifu. Taifa la Israeli Mungu alilichagua yeye, akasema ni taifa lake la uzaliwa wake wa kwanza na kama mzao wake wa kwanza. Na sisi ni taifa takatifu. Taifa takatifu ambalo Mungu anategemea tukae bila mawaa. Mungu anategemea kujivunia kwetu. Yaani kama kuna kitu ambacho Mungu anataka kujivunia nacho mbele ya shetani ni kanisa lake. Na ni pale tutakapoweza kukaa mbele za Mungu katika mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio pale tutaweza kutimiliza hii sisi kuwa kama taifa takatifu. Na lingine anasema sisi ni watu wa miliki ya Mungu. Sisi ni watu wa miliki ya Mungu kwa maana kwamba kuingia kwetu katika wokovu, hatujahama dini na kuingia dini nyingine, hatujahama kanisa kuingia kanisa lingine kama tulivyofundishwa asubuhi, bali sisi tumehamishwa kutoka kwenye ufalme wa shetani na kuingizwa katika ufalme wa nuru ambaye ni wa Kristo Yesu. Na hiyo ikatupa sisi nafasi ya kuwa taifa, watu wa miliki ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tumefanywa haya yote ili tufanye nini? Tupate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyetuita tutoke gizani tuingie katika nuru yake ya ajabu. Tumeitwa, tumeokoka ili tuweze kuondoka katika giza, tuweze kuingia katika ufalme, ili tuweze kukaa sawasawa na mapenzi yake Mungu pale ndani. Ndipo sasa sisi kuwa watu wa miliki ya Mungu iweze kutimilika pale, sisi kuwa ukuhani wa kifalme iweze kutimilika kwetu, sisi kuwa taifa takatifu iweze kutimilika pale, na sisi kuwa uzao mteule pia iweze kutimilika pale. Kwa nini? Kwa sababu yeye ametutoa katika giza na akatuingiza katika nuru yake. Sisi ambaye kwanza tulikuwa si kitu, tulikuwa ni si taifa, lakini sasa sisi ni taifa. Maana yake ni nini? Kuokoka, umeacha dhambi ukampokea Kristo ili uingizwe katika taifa, taifa la Mungu, kwamba unapotembea hapa duniani na kuishi hapa duniani ujitambue wewe kwamba ni raia wa mbinguni na wewe ni mwana wa ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama wewe ni mwana wa ufalme, ina maana kwamba basi wapaswa kushiriki vyote vile ambavyo ni vya ufalme. Kama kule kwenye ufalme wako ni wachawi, na wewe kuwa mchawi. Kama kwenye ufalme wa Mungu ni waizi, na wewe kuwa mwizi. Kama kule ni wazinzi, na wewe kuwa mzinzi. Lakini kama kule hawafanyi hayo, na sisi hatufanyi kufanya hayo, kwa sababu tunapaswa kushiriki yale yaliyo ya kule juu. Kwa maana yake tunajifunza nini hapa? Tunajifunza kwamba ili tuweze kumaliza safari yetu vyema, tuweze kumaliza safari yetu vizuri, yatupasa kutambua sisi ni wakina nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tuweze kuingia katika zile nafasi zetu ambazo tulizoitwa kuwa, na tuweze kuishi katika haya kama jinsi ambavyo Biblia ambavyo tumeisoma sasa hivi katika waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 2 na mstari wa 9. Hayo ni mambo ambayo yanatuhusu sisi kanisa, na kama yanatuhusu sisi kanisa, yanatupasha sisi kuingia ndani na kuingia kwenye utendaji. Tuondoke katika hali ya kusikia. Kunifumbulia jinsi gani Ya kuimaliza safari yangu, ili Bwana nikakae hapo, nikaishi hapo, nikadumu hapo. Bwana Yesu, najiweka wakfu mikononi mwako. Naomba Bwana, kuanzia leo ukaniongoze kupitia Roho wako katika njia salama, njia ile uliyosema ni nyembamba, njia ile uliyosema japokuwa tutakuwa wajinga lakini hatuwezi kupotea. Naomba Bwana Yesu, nipe ujasiri wa kupita hapo mahali palipodharaulika, nipe ujasiri wa kupita hapo. Bwana Yesu, najiweka wakfu mikononi mwako, nipe kushinda maisha haya, nipe kutembea katika njia zako na kuenenda sawa sawa na mapenzi yako. Kwa utukufu wako Bwana, najiweka wakfu mikononi mwako. Amen. Sema na Bwana sasa mwenyewe kwa yale unaweza kusema naye. Baba, nakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo Bwana umetufunza jioni ya leo. Tangu asubuhi tumekaa mahali hapa, ulikuwa unasema nasi kwa lugha nyepesi, kwa lugha ngumu, kwa jinsi ambavyo. Haleluya.
Nasi kia kuitwa